Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia nafasi ya kuwa pamoja nanyi, na niombe radhi kwamba leo nilipanga kuwepo lakini sikuweza kutokana na udhuru na ilinilazimu kusafiri kwa safari ya ghafla. Kwa hiyo sipo mji wa Dar es Salaam, lakini nimeweza kushiriki nanyi kwa njia ya mtandao na nitajitahidi nifanye vizuri kwa neema ya Mungu sawasawa na mlivyoniombea, kana kwamba niko hapo physically. So nikienda straight, ni shukuru waandaaji wa semina, niwashukuru watu wote mlioweza kucoordinate, niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea pamoja nanyi. Ni jambo zuri kubadilishana ujuzi. Ni washukuru kwa maandalizi mema, na mimi pamoja na familia yangu tunashukuru kwa hii fursa ambayo umetupa. Na somo nililopewa leo ni kama mnavyoliona kwenye screen, njia za kukuza uchumi na mapato ya familia. Kama ningezungumza Kiingereza tungesema strategies to grow family economy and income. Na utaona kuna picha ubaoni ya mwanamama ambaye ana vikapu viwili, lakini vile vile ana sufuria kubwa sana ama kikapu kubwa sana upande wa kulia cha mapato. So katika kuongea leo nitagusia sana sana vitu vikubwa vitatu. Moja, nitazungumzia vitega uchumi; pili, nitazungumzia mapato; tatu, nitazungumzia kazi. Kwa hiyo those are the keywords ambazo zitakazokuwa zina revolve kwenye presentation. Na ukiangalia ubaoni, kuna slide inayozungumzia kuhusiana na wanawake katika Biblia ambao wamefanya mambo mengi makubwa, ukiwepo akina Mariamu ambaye ni mama mlezi wa Bwana Yesu. Yupo Mariamu aliyekuwa kiongozi, Miriam, yupo Nabii Hulda. Hawa wote ni wanawake. Wapo wainjilisti, yupo Debora aliyekuwa mwanasheria, lakini vile vile aliwahi kuwa kiongozi akitoa maamuzi kwenye jeshi, kwa alikuwa kamanda, yete alikuwa mwanamke. Alikuwepo Esther ambaye alikuwa ni mpigania uhuru, risk taker aliyekomboa taifa la Israel. Wapo akina Dorcas, wapo akina Lydia, wapo waliomiliki viwanda, wapo waliomiliki ardhi, wapo waliomiliki biashara, yupo akina Phoebe, yupo Priscilla ambaye alifanya biashara, alikuwa mwinjilisti, alikuwa kiongozi wa kanisa, alikuwa mwalimu. Yupo Rebeka mke wa Yakobo, mimi namuita strategist, alisaidia sana katika safari ya Yakobo. Kwa hiyo wanawake ama wakina mama wana nafasi na mchango mkubwa na hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo wewe kama mwanamke pay attention, sikiliza kwa makini kuhusiana na mambo ya msingi ambayo tutaongelea siku ya leo. So katika somo hili la leo nitakalofundisha mikakati kadhaa ambayo takriban mikakati 22. Nizungumze tafiti zinasemaje kuhusu wanawake na maendeleo. Tafiti zinasema chachu kubwa ya maendeleo kwa wanawake waliopiga hatua ni hali ya kuchukia utegemezi. Ukiangalia picha hapo mbele unaona kuna mama ambaye yeye anategemea mkono wa mtu mwingine umsaidie kwenye matibabu, umsaidie kwenye malazi, umsaidie fedha, umsaidie chakula, umsaidie mavazi, umsaidie usafiri. Ile hali inamjengea kitu tunachoita utegemezi. Sasa mtu yeyote ambaye hachukii utegemezi katika maisha yake, sio rahisi sana kuweza kupiga hatua kwenye maisha. Kwa hiyo chachu ya mwanamke kuweza kuendelea kiuchumi na kupata mapato ni kuhakikisha kwamba hakubali kuwa tegemezi, kwa sababu kuna gharama kubwa, kuna fedhea. Utegemezi vile vile unaleta umaskini, unakushushia hadhi. Kwa hiyo wewe kama mama Wewe kama mtoto wa kike hakikisha unapambana na hali ya kutokuwa tegemezi kwenye maisha na unaweza kujitegemea kimaisha. So kuna mikakati takribani 22 nitakayoiongelea, na nitaongelea vile vya muhimu, nitavitumia muda zaidi, vingine nitavipitia juu juu. Kile ambacho Mungu atakugusa nacho ndicho hicho kimbizana nacho, lakini ujue tu kwa kifupi ni kwamba hakuna mkakati mmoja wa kumsaidia mtu kumtoa kimaisha. Hakuna mwarobaini. Ni lazima utumie mbinu na mikakati mbalimbali uweze kusogea katika maisha. Na kwa sababu hiyo niongelee mkakati wa kwanza ambao unaweza kunisaidia mimi na wewe tuweze kupiga hatua katika maisha. Huu ni mkakati wa kufanya sala, dua, maombezi pamoja na kushukuru. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, kabla ya mambo yote nahitaji sala, dua na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote na mambo mengineyo. Kwa hiyo wewe kama mwanamke, mimi kama mtu, nihakikishe katika mambo yote nianze na kwanza kumtanguliza Mungu kwa kusali, kwa dua, kwa kuomba, kwa kuombewa, lakini tusisahau kushukuru. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu na tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Hakuna anayejua kwenye uchumi nini kitatokea kesho, nini kitatokea kesho kutwa. Hakuna aliyejua kuna korona itakuja isipokuwa Mungu. Kwa hiyo anza na Mungu kwanza kabla ya kuanza kukimbizana na shughuli za kiuchumi. Huu ndio mkakati wa kwanza ambao ningetamani kuusisitiza, ili upande mbegu na maombi na dua zako yatahakikisha yanakuwa kama mbolea, kama ulinzi kuweza kukuza hali yako ya mapato na hali yako ya uchumi. Huo ni mkakati wa kwanza. Na nina hadithi nyingi tu Mungu ametusaidia vipi kama familia, lakini hizi sihitaji kuzizungumza sana kwa sababu wote tunajua kuomba, wote tunajua kusali, lakini ninakusisitiza. Ninakumbuka binafsi na Mungu aliwahi kunisaidia. Kuna wakati nilitamani sana kununua mfano mojawapo mwepesi kabisa, huu namba 2 wa hisa za CRDB. Wakati huo zilikuwa zinauzwa shilingi 400. Wakati nikimwomba Mungu, Mungu nisaidie, nina pesa hii kidogo nataka kununua, nilisikia moyoni, usijaribu kununua sasa hivi, subiria baada ya miezi kama 6-7 itafika shilingi 200. Na ni kweli ilifika 200, nikanunua 200. Leo tunaongelea shilingi 600. Na jenga tabia ya kumwomba Mungu kabla ya kufanya kazi, kabla ya kufanya biashara, kabla ya kufanya uwekezaji, kabla ya kununua kitega uchumi chochote. Na so many stories zipo, lakini muda utaturuhusu. Kama utakuwa na swali utaniuliza. Mkakati wa pili utakaoweza kutusaidia sisi kwenye kukuza uchumi na mapato ni kuwa na ndoto na maono makubwa. Ukiangalia hizo picha hapo mbele utaona kuna picha za watu watatu, kushoto, kati na kulia. Mtu wa kati hawazi chochote, hana chochote mkononi, hana chochote moyoni. Yeye ana upendo, tunashukuru. Hatujui kama huyu ni mama upendo ama mama mwenye mapenzi na watu, mama anayempenda Mungu, lakini hana ndoto ya kumiliki nyumba, hana ndoto ya kuwa na elimu, hana ndoto ya kuwa na fedha. Na Biblia inasema kwenye Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kufanikiwa zaidi ya unavyowaza ama zaidi ya unavyofikiri. Kwa hiyo ni muhimu mimi na wewe na hasa wanawake muwe na ndoto kubwa, sio ndoto tu, ndoto kubwa. Fikiria huyu mtu wa kushoto aliwaza kuwa na pesa, aliwaza kuwa na nyumba, aliwaza kuwa na duka, aliwaza kuwa na kiwanda, aliwaza kuwa na elimu nzuri, na mkononi mwake Mungu alimjalia kupata haja za moyo wake. Mtu wa kulia kabisa Huyu dada aliwaza kuwa na nyumba, pengine ni nyumba yake ya kuishi ama nyumba yake ya kupangisha. Mungu alimjalia. So kama mwanamke, waza na uwe na maono makubwa, lakini yale maono makubwa hakikisha unayaandika chini. Habakuki 2:2 nasema andika njozi. So nikuelezee tu hadithi moja mbili. Mojawapo nakumbuka kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, ni dada, ninaomba unisaidie kiwango cha fedha kwa ajili ya kutatua shida yangu. Na mimi nilimpa ATM kadi yangu, nikamwambia okay, chukua hii ATM kadi na hizi ni namba zangu za siri, nenda kachukue pesa itakayotatua matatizo yako, kwa sababu wewe ni mfanyakazi mwenzangu, umepata shida. Akaenda na ATM kaingiza kwenye mashine, ikamwambia weke namba za siri, kaweka, ikatoa pesa. Ikamuuliza pesa kiasi gani, akaandika pesa. Basi akaandika zile pesa, ikamuuliza unataka kutoa hela zaidi? Akasema hapana. Akaja kunirudishia kadi. Nilipomuuliza vipi, umechukua hela zote za kutatua matatizo yako? Akasema ndio. Kanirudishia kadi. Kiwango alichochukua nafikiri ilikuwa ni kwenye shilingi 100,000, 200,000, lakini ATM inaweza kutema mpaka milioni 5. So issue hapa ni kwamba hakikisha una ndoto kubwa. Ukiwa na ndoto ndogo, mawazo yako na matendo yako na mikakati yako itaishia kwenye mambo madogo. Ukiwa na ndoto kubwa, itakuwa kwenye ukubwa sawasawa na unavyowaza. Kwa hiyo kina mama, watoto wa kike, hakikisheni mnawaza mambo makubwa. Kumbukeni tuna wanawake ambao ni marais sasa hivi na mmojawapo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka kuna mwanamke ambaye anaongoza taifa takribani la tatu la nne kwa ubora wa uchumi duniani kule Ujerumani, Mama Angela. Kumbukeni shirika la kimataifa la IMF na lenyewe pamoja na rais wa Benki ya Dunia mmojawapo walikuwa ni wanawake hawa. So tuhakikishe kama tunataka kukuza mapato na uchumi, lazima uwe na ndoto kubwa ili uwe na uchumi mkubwa, ili uwe na mapato makubwa. Ndoto ni za kwako wewe mwanamke, sio mtu mwingine awaze kwa niaba yako, kwa sababu Biblia inasema aonavyo nafsini mwake. Wewe una picha gani ndani ya moyo wako? Hiyo picha ndiyo inayokuja kukupa matokeo kwenye mikono yako. Picha ndogo, kitu kidogo; picha ya kati, kitu cha kati; picha kubwa, utapata matokeo makubwa. Mkakati wa tatu utakaoweza kutusaidia kukuza mapato yetu na uchumi wetu ni kuona na kutoa fursa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri 9:11, wakati na bahati humpata kila mtu, kwa maana ya kwamba Mungu huandaa fursa kwa kila mtu, awe amesoma, hajasoma, ana uzoefu, hana uzoefu, yuko mjini, yuko kijijini. There is a way God will make an opportunity for you. Wewe sasa unatakiwa uigrab, uitwae, uijue na kuitekeleza ile fursa. Fursa zina tabia. Tabia yake kubwa, fursa ya kuweza kukutoa kimaisha inakuja katika mtindo wa shida. Zaburi 25:17 Biblia inasema, katika shida za moyo wangu unitengenezee nafasi na kunitoa katika dhiki yangu. Narudia tena, katika shida za moyo wangu unitengenezee nafasi na kunitoa katika dhiki yangu. Mungu anaruhusu aina fulani ya utupu aliyouumba duniani sawasawa na Mwanzo 1:2. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, nayo mbingu na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kuna aina fulani ya utupu ambao unakuwepo kila wakati, ambao mimi na wewe kama watu tunatakiwa tuugundue huo utupu ama hiyo shida ama hiyo changamoto ama huo uhitaji, alafu twende tuujaze ule utupu sawasawa na tunavyoagizwa, zaeni mkaongezeke, ukaijaze nchi, ukatawale na kumiliki. Kuna jinsi ya kujaza utupu ambao Mungu aliuumba, na ule utupu ama demand Haitotoweka duniani. So kama tunataka kupiga hatua kama wanawake kiuchumi na kuongeza mapato, hakikisha una uwezo wa kugundua wapi kuna shida na nenda katafute kuwa na suluhu. Mfano, kuna shida ya maji, nenda kapeleke maji au kisima. Kuna shida ya nyumba za makazi, nenda kajenge nyumba, utapata kodi. Kuna shida ya mfumuko wa bei, nenda kaweke pesa kwenye hati fungani za serikali kuu, tunaita treasury bond, utalipwa riba nzuri, faida kubwa, kwa sababu faida zinatakiwa ziwe kubwa kuliko mfumuko wa bei. Kwa hiyo usikae ukalalamika mfumuko wa bei mkubwa huku ukapoteza nafasi ya kuona fursa ambayo Mungu anaweza kukufungulia. Kuna shida ya mdororo wa uchumi, imekuja korona, sijui imekuja ugonjwa gani, sijui uchumi wa dunia umeshuka. Maanake kuna nafasi ya kununua mali na vitega uchumi kwa bei nafuu. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, je, ninawezaje kujua fursa ya kuweza kunisaidia kwenye maisha yangu ili nipate pesa? Na mimi nikamuuliza, huko unakoishi kuna shida gani? Akaniambia kuna shida ya maji. Nikamwambia nenda kachimbe kisima utapata pesa. Akachimba kisima, alitengeneza fedha za uhakika katika maisha yake na mpaka leo bado anaendelea kupata pesa. Kwa nini? Aliona shida inayozunguka jamii akaitatua, na kwa kuitatua Mungu akamtoa kwenye dhiki yake, sawasawa na Zaburi 25:17. Lakini ukisoma Zaburi 105 mstari wa 16, Biblia inatuambia njaa iliyotokea nchi ya Misri miaka 7, Mungu aliijua na alimtanguliza Yusufu ili awe msaada kwa taifa lile na kwa ndugu zake na kwa taifa la Waisraeli. So ladies, learn how to spot and grab opportunity. Faida haiji kwa njia ya baraka, hapana. Fursa mara nyingi zinakuja kwa njia ya tatizo, kwa njia ya shida, kwa njia ya changamoto. Ukisikia mtaani mwako kuna shida ya usafiri, manake Mungu anakuambia indirectly, nina uwezo wa kukupa fedha ikiwa utaamua kuanzisha usafiri wa daladala, bodaboda, Uber ama Bolt. Ukisikia kuna uhaba wa chakula na kutakuwa na mvua chache, manake Mungu anakuambia kama mtoto wa kike, jiandae kutengeneza fedha kwa kununua mazao sasa wakati wa mavuno, weka kwenye magala, halafu wakati wa shida utoe suluhu kwa kuwauzia watu mazao. Hakuna mtu aliyefanikiwa duniani ambaye hajui kuona na kutoa fursa zinapopita. Ukiona fursa moja, utaiona ya pili, utaiona ya tatu. Ukishindwa kuiona fursa moja, hautaiona ya pili wala hautaiona ya tatu. Daudi aliona fursa ndani ya Goliath, akauliza atakayepambana na Goliath atalipwa nini? Akaambiwa atapewa zawadi ya mke, akaambiwa atapewa mali, akaambiwa atasamehewa kodi. Aliuliza lile swali mara mbili, kasome kwenye Biblia vizuri. Israeli taifa zima na ndugu zake waliogopa. Daudi courageously alipotoka nje kupambana naye, Mungu alimsaidia katika shida zake na kumtoa katika dhiki zake. Swali kwako, kuna shida gani zinazozunguka mtaani kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, kwenye mazingira ya kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye nchi yako, kwenye nchi za jirani? Hizo shida unazoziona ndio fursa ambazo Mungu anaweza kuzitumia kwenye kukutoa wewe kiuchumi. Jifunze kuwa na jicho la ndani la moyoni la kuiona shida na changamoto kama fursa ya kukuinua. Kwa wale ambao ni wafanyakazi mmeajiriwa, ukisikia meneja anakuambia tuna shida, mfanyakazi fulani kaacha kazi, kwa hiyo kazi zimeongezeka, tunahitaji mtu wa kutusaidia, wewe usianze kulalamika ukasema, ah, mimi sasa kazi hapa zimekuwa nyingi, mnataka kunipa na kazi za mtu mwingine. Ujue hiyo ni sauti ya Mungu inayokuambia hapa kuna jinsi ya kulipwa acting allowance ama mshahara mkubwa ama kujifunza na kupata ujuzi wa cheo kikubwa Kwa hiyo ione shida, changamoto, fursa, uhitaji kama njia ya kuweza kukunyanyua kiuchumi. Huu ni mkakati wa tatu na mkakati mkubwa. Nimetumia muda mwingi kuelezea hapo kwa sababu watu wengi wakiona shida, wakiona uhitaji, wakiona uhaba, wakiona changamoto, wanaishia kulalamika, wanasahau lugha ya Mungu ya baraka inajificha katika maneno ya shida, tatizo, changamoto, uhaba, ufinyu na mambo yanayofanana na hayo. Mkakati wa nne utakaoweza kumsaidia mtoto wa kike popote alipo ni kuwa na uamuzi katika maeneo makubwa manne ya kimkakati. Decision making authority in four critical strategic areas. Wewe kama mwanamke, hakikisha haya maeneo manne unayashikilia mkononi. Una uwezo wa kufanya uamuzi na sio uwezo wa kusubiria mwingine aamue na kupanga kwa niaba yako. Eneo la kwanza ni kwenye mipango. Mithali 16 mstari wa kwanza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ni wajibu wako wewe kupanga, sio wajibu wa mtu mwingine kupanga. Eneo la pili ni kwenye fedha. Mhubiri 10:19, fedha ni jawabu la mambo yote. Kama ni jawabu la mambo yote, wewe mwenyewe unatakiwa kuwa makini na kuwa na uwezo wa kumanage kitu ambacho kinaweza kukupa jawabu. Eneo la tatu ni ushauri. Hakikisha unakuwa na washauri wakubwa maishani katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni washauri wa afya, eneo la pili masuala ya fedha na uwekezaji, na eneo la tatu mwanasheria. Na eneo la nne la kimkakati ambalo ni muhimu mwanamke uwe na uwezo wa kufanya uamuzi ni uwekezaji katika vitega uchumi mbalimbali, iwe ni biashara, iwe hisa, iwe vipande, sawa sawa na hiyo picha unayoiona hapo mbele. Eneo la tano, mkakati wa tano utakaokusaidia kuweza kukuza uchumi wako pamoja na mapato ni kuwa na mpango mkakati. Kwenye hii picha utaiona hapo, mara nyingi sana watu wengi na hasa wakina mama wanategemea, hasa wale walioolewa, mwanaume ndio apange na awe na mkakati. Kwa hiyo mwanaume anakuwa mbele, mama anakuwa nyuma. Jambo zuri, mnatupa nafasi, lakini kuna changamoto ndani yake. Kama Mungu ameweka mwanaume mzuri mbele mwenye uwezo na upeo wa kuona, ubarikiwe, mtafika salama. Kama na mwenyewe hana uwezo wa kuona mbele vizuri, kutakuwa na changamoto, na most likely unaona hapo mguu wa mbele unaelekea kwenye shimo. Maisha bila mpango, uwe mwanaume uwe mwanamke, una hatari ya kuanguka. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mama, wewe kama mtoto wa kike unakuwa na mpango mkakati kuhusu maisha yako ya baadaye. Biblia inasema kwenye Mithali 31:25b, mstari ambao ndio mstari mkuu niliouona katika tangazo lenu, kwamba huyu mwanamke wa Mithali anaucheka wakati ujao. Anawezaje kuucheka wakati ujao? Ni kwamba amepanga nini akifanya wakati ujao na amesha secure ile future, wakati ujao haumtishi. Sina uhakika wanawake wangapi sasa hivi tunaweza tukasema kama sina kazi sasa hivi nina uwezo wa kuishi miaka 5, miaka 6, miaka 7 bila kuogopa. Yaani ana uwezo wa kucheka wakati ujao. Sina uhakika. Lakini Mungu anachokihitaji kwangu na kwako ni kuhakikisha tuna uwezo wa kusecure our future in a much more comfortable way by having a long term plan. Kuwa na mpango, maanake uwe na mpango at least wa miaka 10 na utakusaidia kukupa dira. Huu mpango hakikisha umeandikwa sawa sawa na Habakuki 2:2 inasema andika njozi zako. Watu wengi wana mipango lakini ipo kichwani, ipo moyoni, haijaandikwa. Biblia inasema andika mpango wako. Mpango utakusaidia at least kujua kama unapiga hatua ama upige hatua na kuchukua hatua sehemu ambazo umekwama.
Picha hii inaonyesha tu roughly mpango unatakiwa uweje. Sitaingia sana hapo, lakini angalau uwe na dira, maanake vision, uwe na mission, uwe na values, uwe na malengo katika maeneo mbalimbali ya kiroho, kifamilia, uwekezaji, kielimu, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye biashara, kwenye huduma ya kumtumikia Mungu, kwenye kujiendeleza, na uwe na bajeti na kujisimamia vizuri katika maisha. So hilo ni eneo ambalo la nne, la tano ambalo nilitamani ulijue. Eneo la sita ambalo au mkakati wa sita utakao kusaidia mtoto wa kike uweze kufanya vizuri zaidi katika uchumi na kukuza mapato ni kuwa na nidhamu katika matumizi ya fedha. Fedha zina mzunguko na mzunguko wake mkubwa unakuwa kama kwenye makundi manne. Kwanza, ujue kuzalisha pesa, namba moja. Mbili, ujue kuweka akiba, maanake kutunza fedha ambayo Mungu ameipitisha mkononi mwako. Tatu, ujue kuizalisha hiyo fedha, maanake invest. Na nne, ujue kuitumia. Kazi namba nne, kila mtu anaiweza duniani kutumia pesa, awe mtoto wa kike awe mtoto wa kiume. Hata mtoto mdogo aliyezaliwa leo bado ana uwezo wa kutumia fedha, japo hana uwezo wa kuzalisha hata shilingi. So jifunze mzunguko wa fedha. Biblia inasema niambie jinsi unavyoweza wewe kutumia fedha na mimi nitakwambia maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Kwa hiyo jitahidi uwe na nidhamu njema kwenye matumizi ya fedha ili mambo yawe mazuri katika maisha. Na picha inayofuata hii inaonyesha tu kidogo kuhusiana na huyu mtu ambaye anafahamu mzunguko wa fedha unakuwaje. Unaona, hatua ya kwanza, fedha lazima uitafute kama unavyomtafuta kuku. Pili, unaweza ukaipata ukamkamata, lakini unaweza vile vile ukaitafuta na ukaikosa. Tatu, unahitaji kuihifadhi na kuifungia, manake uweke akiba. Halafu nne, ndio ufikirie kuiongeza. Usianze kuanza kuongeza fedha kabla hujaweza kuhifadhi fedha kwenye hatua ya tatu. Shida itakayojitokeza ni kwamba kila fedha utakayoipata, kama ukishindwa hatua ya tatu, itakuwa inapotea, kama vile umemweka kuku kwenye banda ambalo lina tundu, ana uwezo wa kupita na kuondoka. Hakikisha kila fedha unayoipata una uwezo wa kuigawa katika mafungu matano kama inavyoonekana hapo, ikiwa ni sadaka, matumizi ya lazima, sio lazima, akiba na uwekezaji. Hizo fedha iwe ni mshahara kwenye ajira, iwe faida kwenye biashara, ama ziwe ni posho na marupurupu mengine na mafao. Nimeweka alama ya kijani sehemu mbili kwenye sadaka pamoja na uwekezaji. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo tusiendekeze kula na kutumia, tuhakikishe tunamkumbuka Mungu kwa kutoa sadaka namba moja, lakini kadiri unavyotoa sadaka ukumbuke vile vile kuwekeza. Unapotoa fungu la kumi kanisani kwako, wewe mama, unapoingiza pesa kwenye kikapu cha fungu la kumi, maanake unawekeza mbinguni. Tenga sehemu ya 10% ama zaidi ya 10% kuwekeza hapa duniani. Fedha ambayo Mungu anaipitisha hapa duniani ndiyo tunaenda kanisani kuitoa kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu kule mbinguni. Ukiweza kuzalisha zaidi, utatoa zaidi. Kwa hiyo yule asiyetoa fungu la kumi, lugha nyepesi nitasema nampa pole, kwa sababu anakosa fursa ya kukumbushwa na Mungu kuwekeza hapa duniani. Mwenye kutoa fungu la kumi, kila atakavyoweka fedha kwa Mungu kwenye kikapu cha sadaka cha zaka, ndio hivyo hivyo anatakiwa akumbuke kuwekeza 10% ama zaidi hapa duniani kwenye vitega uchumi vya kawaida kama biashara, hisa, vipande, hatifungani na vitu vya namna hiyo. Kutoa sadaka ni muhimu kwa sababu kunakupa aina fulani ya nidhamu ya utoaji fedha consistently, na hivyo kuna uwezekano mkubwa ukakusaidia kuwa mwekezaji mzuri kwa kuwekeza consistently hapa duniani kwenye vitega uchumi. Kwa hiyo usiache kutoa sadaka, usiache kuwekeza hapa duniani. Sehemu na mkakati wa saba utakaokusaidia mimi na wewe katika kuongeza mapato na kukuza uchumi wetu ni kuweza kujua tofauti ya mali na ukwasi. Hili ni eneo zito na wengi linawasumbua, na mimi mwenyewe limenisumbua. Nimechukua muda mwingi kujifunza, lakini Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 6 mstari wa 2 na kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inazungumzia kuhusu Mungu ana uwezo wa kumpa mtu mali na ukwasi. Unaweza ukafungua Biblia yako ukaangalia, utathibitisha hili neno. Kuna maneno mawili yanayotumika, mali na ukwasi. Mali ni kitu cha thamani, ukwasi ni hali ya kuwa na fedha taslimu. Lazima uwe na uwiano mzuri kama unataka upige kiuchumi hatua na uwe na mapato, kwa kujua hii mali ulionayo ina uwezo wa kuzalisha, is it a productive asset or it is just a dead asset? Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mali hai yenye uwezo wa kuzalisha fedha taslimu na unakuwa na sehemu ya ukwasi ama fedha taslimu yenye uwezo wa kukusaidia kununua mali. Siri kubwa ya watu waliopiga hatua kiuchumi na kifedha ipo kwenye hiyo namba 5, uwezo wa kuwa na mali hai yenye kuzalisha fedha ama ukwasi, na uwezo wa kuwa na ukwasi yenye uwezo wa kuzalisha mali. Hapa nimeandika ukwasi but nilimaanisha ukwasi. So baadhi ya mifano michache tu, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 31, yule mwanamke wa Mithali, neno mapato limeandikwa takriban mara tatu. Manake Mungu ana insist kwenye eneo la ukwasi. Mapato ni fedha taslimu, mali ni kitu cha thamani. Kuwa na mali ni jambo zuri, lakini watu wengi tuna mali hatuna ukwasi. Ukienda kijijini, watu wengi wana mashamba makubwa, wanamiliki ardhi, lakini ile ardhi haiwi translated into income, cash income. Kwa hiyo wanajikuta wamenasa zaidi kwenye ukwasi, inabidi wawaombe watu wa mjini kipato cha fedha taslimu, kwa sababu wao wana mali ambayo haipo kwenye ukwasi. Na ukiwa mjini, hakikisha Mungu amekupa mshahara ni ukwasi, amekupa wateja wanakupa mapato ni ukwasi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, upo kanisani, uko mwinjilisti, uko shemasi, ni askofu, unalipwa pesa taslimu za sadaka, ni ukwasi ule. Hakikisha sehemu ya ukwasi wako unaitumia kwenda kununua mali yenye uwezo wa kuzalisha fedha. Kuna mifano kadhaa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, angalia utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, ng'ombe zako akaongezeka ni mali, sijui mifugo yako ikiongezeka ni mali. Alafu inasema fedha yako ikiongezeka, fedha maanake ni ukwasi. Una mali na ukwasi, you must balance and strike the balance between the two. Alafu anasema na dhahabu yako itakapoongezeka. Dhahabu ni mali, ukiiuza unapata ukwasi, na dhahabu ina uwezo wa kutunza thamani ya fedha, kwa maana ina uwezo wa kutunza ukwasi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 nasema naye Abrahamu alikuwa ni mtu tajiri sana. Tajiri wa nini? Nasema alikuwa tajiri wa mifugo, fedha na dhahabu. Manake Mungu anakutofautishia na kukurudia kukuinsist kwamba kama mwanamke, kama binadamu, lazima ujue tofauti ya mali na ukwasi. Tatizo kubwa tulilonalo, watu wengi wana mali, wengi hatuna ukwasi. Shida ni nini? Hatujui kutofautisha na tumeweka nguvu nyingi kwenye mali zisizokuwa na ukwasi ndani yake. Mimi ninakushauri ndugu yangu, jiulize swali moja. Katika mali zako ulizonazo, zipi una uwezo na zinakupa fedha kila siku? Una mashamba sawa, zinakupa kiasi gani kwa mwezi? Una viwanja sawa, ni mali, vinakupa kiasi gani kwa mwezi? Umejenga nyumba milioni 100, milioni 200, sawa, inakupa kiasi gani kwa mwaka? Unapata 10%.
Una mifugo sawa, ng'ombe, una kondoo, una mbuzi sawa, unapata kiasi gani cha fedha taslimu cha ukwasi kwa mwaka? Ukijiuliza kwa umakini haya maswali, unaweza ukagundua ya kwamba watu wengi tuna mali zisizozalisha ukwasi. Kwa hiyo tubadilishe, tuhakikishe tuna mali zenye kuleta ukwasi na tuna ukwasi wenye uwezo wa kununua mali zenye kuzalisha ukwasi. Mkakati wa nane utakaoweza kusaidia kuongeza mapato na kukuza uchumi ni kuwa makini na mikopo. Mikopo inaruhusiwa kibiblia, so hakikisha unakuwa makini kwenye mikopo. Sasa hapa kwenye mikopo kuna maeneo mawili. Kuna mikopo ambayo ina tija na mikopo isiyokuwa na tija. Upande usiokuwa na tija ndio nimeuwekea alama kubwa ya nyeusi. Jaribu kuepuka mikopo mibaya, mikopo kwa ajili ya kutumia, mikopo yenye masharti magumu na mambo yanayofanana na hayo. Mikopo ni kama kisu, inaweza kukusaidia kukata nyama ukaila ukafurahia maisha, lakini mkopo usipokuwa makini unaweza ukakukata kama kisu kinavyoweza kukukata kwenye kidole chako wakati ukijaribu kuandaa nyama. Mikopo inaweza kukusaidia kujenga utajiri, lakini mikopo inaweza kukusaidia kubomoa utajiri. Hiyo picha ya chini unaiona chini. Wengi wamefilisika, wamenyang'anywa mali zao, magari yao, mashamba yao, title deed zao, ardhi zao, hisa zao, bondi zao, kwa sababu tu hawakuwa makini kwenye mikopo. Biblia imezungumza kwa umakini mambo ya msingi kwenye mikopo. Hakikisha unalipa, hakikisha unautumia kwa ajili ya kuzalisha, usiwe na mikopo mingi, epuka mikopo yenye riba kubwa, usimdhamini mgeni, maanake mtu usiyemjua ukampa garantii kwenye mikopo utakuja kujuta. Na tofautisha mikopo na msaada, na usiwe mwepesi kwenye kuweka rehani mkopo, kitu ambacho ni cha thamani, bila kujiuliza mara mbili, mara tatu, mara nne. Kwa wenye vikoba SACCOS, najua hapa tunaongea na wanawake kwa sehemu kubwa. Mfahamu ya kwamba mkopo unalipwa kwa fedha taslimu. Kwa hiyo epuka hii tabia ya kumkopesha mtu fedha ambaye hana mapato wala faida, unamkopesha kwa ajili ya jina lake, sifa. Biblia imetupa onyo, mkopo unalipwa kwa fedha taslimu, mapato cash. Hana cash flow hakopesheki, ana cash flow anakopesheka. So tuwe makini kwenye eneo la mikopo, lakini nawapongeza wanawake wote ambao wanashiriki katika vikundi na vikoba, kwa sababu ni eneo zuri sana la kuweza kutengeneza fedha na faida na kukuza uchumi wako. Mkakati wa tisa wa kuweza kutusaidia sisi kama wanawake katika kuhakikisha tunajenga uchumi na kuongeza mapato ni kuwa na bidii na kujituma katika kazi. Biblia inasema maeneo makubwa matatu ya kuwa na bidii. Eneo la kwanza, kuwaza. Inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea kwenye utajiri. Waza kwa bidii, usiwaze kiujuujuu, waza mpaka upate solution. Kwenye kuwaza kwa bidii maana yake panga kwa bidii, strategize, think thoroughly. Pili, kwenye kutenda kwa kufanya kazi, Mithali 10 mstari wa 4. Tatu, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii unatawala. Maana yake wewe kama mwanamke, seek managerial position, tafuta nafasi za kiutawala. Ukiwa na nafasi za chini, wewe kila siku ni afisa, kila siku ni supervisor, wewe utabakia chini na utakuwa na mapato yote ya kueleweka. Yule mwanamke ambaye ndio manager, mkurugenzi, yule ambaye ndio mkuu wa shirika, yeye ndio mwenye nafasi ya kutawala. Biblia inasema huyu mwenye bidii akishatawala, kuna uwezekano akapata na mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweka bidii kwenye kufanya kazi, kwenye biashara, kwenye uwekezaji, na utumie masaa yasiyopungua 10,000 sawasawa na miaka 3.5 ili uwe mahiri katika shughuli ambayo utakuwa unaifanya. Mtu yeyote aliyetumia chini ya masaa 10,000 hawezi kuwa na ufanisi mkubwa kwenye kazi yake. Kuna bwana anaitwa Malcolm Gladwell ndio amekuja na hii kanuni, na mimi nakushauri weka bidii kubwa sana kama mtoto wa kike kwenye shughuli zako. Mkakati wa 10 utakaokusaidia katika kuweza kukuza mapato na vile vile kujenga uchumi wako ni kuwa na ubunifu. Ubunifu, ukiangalia hiyo picha, Kuna watu wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia. Mwenye upande wa kulia anabuni, ana hela nyingi, upande wa kushoto ana ubunifu, anatengeneza fedha. Upande wa kulia hana ubunifu ama ubunifu mchache, pesa inapita pembeni. Jamani, watoto wa kike, naomba niwaambie, kazi ya kwanza ya Mungu haikuwa kukemea mapepo. Kazi ya kwanza ya Mungu kwenye Mwanzo 1:1 ilikuwa ni kubuni. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia ikaweka pale koma ama kituo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kubuni. Kwenye kubuni, Biblia inaita ni akili za moyoni. Ukitafuta hili neno kwenye Biblia hutaliona, lakini ukisoma kwenye Kutoka 35, 35 na 36 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema akili za moyoni. Kuna akili za darasani na kuna akili za kuzaliwa nazo ambazo Mungu anaziweka kwenye kila moyo wa mtu. Hakikisha kama unataka kuongeza mapato yako, jenga tabia ya kubuni vitu kwa kuvumbua kwa mara ya kwanza ama kwa kuboresha kilichobuniwa. Wewe umekuta mandazi yanapikwa, fikiria aliyebuni na kuvumbua andazi, nawezaje sasa hivi mimi nikaliboresha likawa zuri zaidi, ukaliuza ukapata fedha zaidi. Isaka mwanaume huyu kwenye Biblia alibuni kilimo cha umwagiliaji. Yakobo alibuni jinsi ya kuzalisha mifugo yenye maraka maraka, mabaka mabaka, yenye spots ambao walikuwa ni strong breed. Yusufu alibuni jinsi ya kutengeneza maghala, kuhifadhi chakula kwa muda mrefu, nafaka bila kuharibika, na alibuni mikakati ya jinsi gani ya kuweza kusaidia nchi kwenye hali ngumu ya uchumi inapokumbwa na majanga. Wewe unafanya biashara, unafanya kazi ya kuajiriwa, kiwango gani cha muda wako unakitumia kwenye kuleta ubunifu ili kuongeza mapato? Hiyo ni jambo muhimu kulifikiri kama mwanamke kwenye kuongeza mapato. Hii sitaizungumza, lakini utaiona vyanzo mbalimbali vya ubunifu. So unaweza ukaviangalia ukavipiga picha kwenye skrini, alafu ukaamua sasa kuangalia wapi ambako vinaweza ukakusaidia kwenye kiwango chako cha ubunifu. Sehemu ya 11, mkakati wa 11 ni kufanya biashara. Biashara, angalia uhitaji wa vitu, alafu nenda kaujaze huo uhitaji, nilishauzungumza. Lakini unapojaza huo uhitaji, uujaze kibiashara, sio kwa mtindo wa maendeleo wa kutoa msaada kama NGO. Luka 19:23, nendeni mkafanye biashara hadi nitakaporudi. Biashara ni halali, ni shughuli inaweza kupatia mapato ya faida. Hakikisha unazingatia biashara, na nimeandika maandiko machache kwamba Mungu anapenda tufanye biashara kama ni agizo. Ukifanya biashara kuna baraka, kuna faida. Uwe na mradi wako, biashara ijibu uhitaji na mambo mengine mengi kwenye eneo la biashara. Kuna aina mbili za biashara. Aina ya kwanza ni kuchuuza, tunaita kutrade. Unanunua na kukiuza kitu kama kilivyo, ina faida lakini sio sana. Aina ya pili ya biashara ni kuongeza thamani. Unanunua kitu unakiongezea thamani, halafu unakiuza. Mfano, wote tunapenda kuku. Wale ambao hamli kuku, samahani, mtanisamee. Mfano wewe ni, tukichukua mfano wa kuku, anayeuza kifaranga anapata shilingi 5,000, sawa? Ametoa kwenye yai akazalisha kifaranga, alafu huyu akimkuza anaweza akamuuza shilingi 7,000, 8,000. Ameongeza thamani kwa kumkuza, atapata faida ya shilingi 2,000 zaidi, sawa sawa na asilimia 40. Mwingine atasema sawa, mimi sitaki kumuuza kuku kama alivyo na manyoya yake, nitamsafisha. Kwa kumsafisha tu anakutoza shilingi 1,000, tayari huyu anayemsafisha kwa kuongeza thamani ana shilingi 1,000 zaidi. Halafu mwingine anasema hapana, mimi nitahakikisha ninamkaanga na kumpika. Mwenye kununua kuku mbichi halafu akaja kumuuza kama kuku aliyepikwa, thamani yake ya faida inaweza ikaongezeka kutoka takriban shilingi 8,000 ile bei ikaenda mpaka 16,000 simply because ameongeza thamani.
Sasa Biblia inasema kwenye Mithali 12:27, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii ana mali za thamani. Lugha ya moja kwa moja ni kwamba mtu yeyote asiyoongeza thamani ana tabia ya kuwa na mapato machache na kukosa mali, lakini yule mwenye kuongeza thamani ana tabia ya kuwa na fedha nyingi. Kwa hiyo wanawake, jifunzeni kuongeza thamani kwenye shughuli za biashara, uzalishaji, ujasiriamali na kazi ambazo Mungu amewapa. Mtakuwa na mali nyingi. Njia ya 12 ya kusaidia kuongeza mapato ni kuwekeza katika vitega uchumi mbalimbali. Hivi vitega uchumi vinaweza vikawa ni kiwanda, biashara, hisa, hatifungani, vipande vya UTT na mifuko mingineyo. Kwenye kuwekeza tuwe makini. Wanawake wana uwezo mkubwa wa kuweka akiba, tunawapongeza, lakini ni waoga katika kuwekeza. So tunasema wanawake ni kama bahari, wanafurahia kuona sehemu kubwa ya mali walizobarikiwa nazo zikiwa pale kwenye mfumo wa fedha taslimu, lakini wanaume wanapiga hatua zaidi moja mbele, kwa sababu wao wanakuwa ni kama mito, manake maji yanayotembea, wakichukua sehemu ya fedha zao wakiwekeza kwenye vitega uchumi zaidi kuliko kuziacha kwenye benki ukawa na balance kubwa ukaifurahia zaidi. Kwa hiyo make sure unabadilisha tabia kwa kuwa na sehemu kubwa ya fedha katika uwekezaji kuliko kuwa na sehemu kubwa ya fedha katika akiba. Swali ninalokuuliza, sehemu kubwa ya fedha zako zipo wapi? Zipo kwenye vitega uchumi ama zipo kwenye benki zimetulia, zipo kwenye mfuko fulani umetulia, lakini hazipo kwenye uzalishaji. Hakikisha unazalisha zaidi kwa kuwekeza kuliko kuweka akiba zaidi. Mkakati wa 13 ambao unaweza kukusaidia kuongeza mapato na kukuza uchumi ni kujua sekta zenye kuongoza katika kutoa faida kubwa na kusababisha watu kuwa matajiri. Kuna umuhimu wa mwanamke kuhakikisha anaangalia sekta anayowekeza fedha zake ili aweze kukuza uchumi wake. Sio kila sekta inazalisha fedha nyingi ukilinganisha na sekta nyingine. Kuna baadhi ya sekta kwenye nchi zinazalisha faida kubwa zaidi kuliko sekta nyingine. Sasa katika hizi sekta, kwa utafiti uliofanywa na Forbes ulisema sekta 10 zinazoongoza katika kuzalisha fedha ndio hizi hapa unazoziona ubaoni. Biblia inasema kwenye Mithali 3:14 habari ya sekta tatu muhimu zenye kuzalisha fedha. Sekta ya kwanza inasema biashara, sekta ya pili sekta ya fedha, na sekta ya tatu ni consulting, sekta kwenye ushauri wa kitaalamu. So ushauri ni kwamba ili uzalishe fedha, hakikisha unaweka sehemu kubwa ya fedha katika sekta ambayo ina historia na imethibitishwa kwenye kuzalisha faida na mapato, sawasawa na Mithali 3:14, sawasawa na Mithali 24 mstari wa 5. Maji hufuata mkondo. Ukiweka sehemu kubwa ya fedha kwenye eneo ambalo halilipi, usitegemee kuwa na muujiza wa kupata mapato makubwa. Mkakati wa 14 ni kuwa na washauri. Hakikisha kwenye maisha yako na washauri wakubwa watatu: afya, fedha pamoja na sheria. Mkakati wa 15 ni kuhakikisha kwamba unawekeza katika maeneo machache ama unafanya kazi katika maeneo machache ambayo wewe ni mahiri, umejifunza, umeyajua, umeyamaster. Hili ni eneo lenye changamoto kubwa sana. Angalia zile picha tatu. Picha ya kwanza ya juu, mtu anaendesha farasi, farasi wawili watatu kwa wakati mmoja, sio rahisi. Kwa nini usiwe na farasi mmoja au wachache? Angalia picha ya pili, mtu anakata mti, wa kushoto anakata mti kila mahali, wa kulia anakata mti kwa kuweka nguvu sehemu moja tu ama sehemu chache. Wa kulia atauangusha mti, wa kushoto atabakia anapambana na mti. Angalia simba anavyowinda.
Hakimbizi kila mnyama, anamkimbiza mnyama mmoja, ama mpate ama amkose. Tujiulize sisi watoto wa kike tunafanya mambo mangapi? Wengi wengi ambao mimi nimepata neema na nafasi ya kuwashauri na Mungu mwema amewabadilisha. Mwanzoni walikuwa wanafanya kila kitu, yuko kwenye vikoba 10, yuko kwenye hisa za makampuni zaidi ya 10, anafanya biashara zaidi ya 10, UTT yuko karibuni kwenye mifuko yote isipokuwa tu mfuko wa watoto kwa sababu wamemzuia. Yupo katika kila chama, yupo kwenye kila kikundi. Hey, my friend, Biblia inasema Martha, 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 unahangaika na mambo mengi sana. Mariamu ndugu yako amechagua fungu moja tu lililo jema. Yule aliyechagua vitu vichache ama kitu kimoja alisifiwa na Yesu ukilinganisha na yule ambaye alitamani kuonekana anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja, ambaye alikuwa ni Martha, sawasawa na Luka 10:41. Lakini vile vile ukisoma kitabu cha Mhubiri inasema ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa lugha moja kwa moja, uwe careful, usimiliki kila kitu, uwe na vitu vichache productive rather than being scattered. Unatawanya nguvu, unatawanya fedha, unatawanya mtaji, unatawanya muda, na baadaye unachanganyikiwa kwa sababu una mambo mengi sana. Wekeza sehemu chache zisizozidi 7. Biblia inasema kwenye Mhubiri 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu, tupa chakula sehemu ya uso wa maji, uwekeze sehemu 7 hadi 8, baada ya siku nyingi utakiona. Kwa hiyo jitahidi uwekeze kwenye maeneo machache yenye uwezekano wa kukupa faida kuliko kuwekeza maeneo mengi ambayo yanakupa hasara. Watu wengi sana hii kanuni imewashinda na matokeo yake wapo kwenye kila eneo. Ndio tunasema jack of all trade is a master of none. Mtu anayefanya kila kitu sio mtaalamu wa kitu chochote, na mtu mwenye mayai mengi hakosi kuwa na mayai visa, na sio rahisi mtu kupiga hatua kubwa kiuchumi na mapato na kuwa tajiri kwa kufanya kazi nyingi za kila eneo badala ya kuchagua maeneo machache ambayo yeye atakuwa mahiri na kuyazingatia hayo maeneo machache. So hapo tuwe makini. Sehemu hii nimeelezea tofauti, unaweza ukaiangalia. Sitaielezea kiundani kwa sababu ya muda, lakini mkakati wa 16 ni huu: zingatia matokeo kuliko shughuli. Kwa mfano, huyu mtu ana bidhaa 8, bidhaa moja inampa faida 50%, bidhaa nyingine inampa 80%, bidhaa namba 6. Akiweka nguvu nyingi kwenye bidhaa namba 6, anaweza akatengeneza faida kubwa na kuwa na matokeo makubwa kwenye maisha kuliko kama ataweka muda mwingi sana kwenye bidhaa namba 7 ama bidhaa namba 10 ama bidhaa namba 2 chapati. Hakikisha unapanga bidhaa zako zote unazouza na vitega uchumi vyako vyote unavyovifanya. Jiulize, kila kitega uchumi kinakupa faida asilimia ngapi? Kanuni ya Pareto inatuambia 20% ya vitega uchumi inatupa 80% ya mapato. 80% ya vitega uchumi vyetu inatupa 20%. Kama unataka kukuza mapato yako, achana na 80% ya vitu unavyovifanya vyenye kutokukupa matokeo ama vinakupa matokeo ya 20% tu ya mapato. Ambatana na vile ambavyo vinakupa 80% ya mapato ambavyo ni sawa na 20% ya vitu vyote unavyovifanya. Angalia muda wako kazini, ukichukua masaa yako 8 ukizidisha na 20%, unaweza ukakuta the most productive time ni yale masaa 3, 4, 5 unayokuwa nayo mwanzoni. Yale masaa mengine kuna a lot of interference, yanaweza siwe na ufanisi mkubwa sana kuliko yale masaa 2 3 ya mwanzoni unayoyatumia kupanga na kutekeleza majukumu yako muhimu. Mkakati wa 17 wa kuongeza mapato ni kuwa na uthubutu na kung'ang'ania. Consistency. Mama mmoja kwenye kitabu cha Luka alikuwa anadai haki zake, akawa anaenda kumsumbua yule mwanasheria kila wakati, yule kadhi, nipe haki yangu, nipe haki yangu. So kwenye maisha hakuna urahisi. Kuna mahali utakumbana na shida, utakumbana na vikwazo, utakumbana na hali ngumu. You need to fight to death. Pambana Upambane kwa kung'ang'ania, na wakati mwingine uchukue hatua za kiujasiri kwenye kufanya uamuzi. Mfano, wewe ni mfanyakazi, hujawahi kuwekeza, lazima uthubutu kuwekeza kwenye hisa, lazima uthubutu kuanzisha biashara, lazima uthubutu kuwekeza kwenye bondi za Benki Kuu, lazima uthubutu kuanzisha na kuchangia kwenye mfuko wa UTT ama mfuko wa watumishi housing. Bila kuthubutu utabakia pale pale ulipo, kama unavyoona hawa jamaa wawili wanakaa wanajadili kuhusu mafanikio ya upande wa pili bila kupanda boti. Huwezi kuvuka upande wa pili kwenda Kigamboni kwa kuchezea mchanga kwenye feri ama pale Aga Khan. Lazima uingie kwenye boti ama pantoni, kutakuwa na maji njiani, lakini Mungu atakulinda, utafika salama. Mkakati wa 18 ni kuhakikisha kuwa una mtazamo wa muda mrefu badala ya kuwa na mtazamo wa muda mfupi kwenye maisha yako. Mtazamo wa muda mrefu maana yake kila kitu unachokifanya leo jiulize, je, mbele ya safari kitanisaidia? Kitanitoa? Kuna uwezekano hiki kitu kikawa endelevu na kudumu? Sustainability and continuity na perpetuity, kama tungekuwa tunatumia lugha ya Kiingereza. Tuachane na tupunguze utaratibu wa kufikiria vitu kwa muda mfupi. Tunataka faida leo, tunataka kuanza shule leo na tuwe mabosi leo, tunataka tuanzishe biashara leo na kesho tuwe wafanyabiashara wakubwa, tunataka kuwekeza leo na kesho tunataka tupate faida 200%. Hatuendi namna hiyo. Jenga tabia ya kuwa na mtazamo wa muda mrefu, na kwenye maandiko imezungumza kwenye Habakuki 2:2 inasema ndoto yako ijapo kawia isubirie, itakawia lakini itatimia. Manake you are warned, I am warned, kuwa na long term perspective even if things won't work in the short run or mid term, chini ya miaka 10. Hakikisha you stick to your long term plan rather than short term plan. Ukiangalia hii picha hapo inakuonyesha wazi uwe na mipango lakini iwe ya muda mrefu. Swali kwako, wewe una mpango wa miaka mingapi? Wengi tuna mpango wa mwaka mmoja tu, miezi 12, kama unao mpango. Baadhi yetu hatuna hata huo mpango ulioandikwa. So kama una mpango wa mwaka mmoja, bado una changamoto. Mpango wa miaka 2 una changamoto. Miaka 4 bado una changamoto. Mpango wako unatakiwa uwe usipungue chini ya miaka 10 kama unataka ufanikiwe zaidi kwenye maisha. Utafiti ulifanyika na huyu bwana Dr. Edward Banfield ulionyesha kwamba yeye alikuwa anajiuliza kwa nini baadhi ya watu wanapiga hatua na baadhi ya jibu mojawapo kubwa lilikuwa waliopiga hatua walikuwa wanawaza zaidi kwa mtazamo wa muda mrefu kuliko wale ambao walikuwa hawajapiga hatua. Sasa kwa sababu hapa tuko kwenye mazingira ya Kikristo, ngoja nitoe mifano kwa sababu hili ni eneo ambalo nimewahi kuona wanawake wengi wanaathirika. Mfano wa kwanza ni kwenye Mithali 31:25, anaucheka wakati ujao. Maana yake huyu mwanamke alipanga taking into account miaka mingi ijayo mbele. Mfano wa pili uko kwenye Mhubiri 11 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema wazi katika eneo hilo kwamba tupa chakula chako usoni pa maji na baada ya siku nyingi utaona matokeo. Maanake imetamka neno baada ya siku nyingi. Siku nyingi maanake ni long term perspective. Mfano wa tatu ni uko kwenye Mathayo 25 mstari wa 19, mfano wa talanta. Biblia inasema yule kabaila baada ya siku nyingi akarudi. Maanake alikuwa na long term perspective kwenye uwekezaji kwa kuwapa mafungu ya fedha wale watumwa wake. Mfano wa nne ndio wa kwenye Habakuki. Ombi langu kwa wanawake, hakikisha kila unachokifanya leo unajiuliza, je, hiki kitu baada ya miaka 10 nitakikuta? Upo kwenye kikoba, jambo zuri. Mna uwezo wa kukitengeneza kikoba chenu kikawa na mtazamo wa muda mrefu wa miaka 10, ama nyinyi kikoba chenu ni kile cha mwaka mmoja, kila mwisho wa mwaka mnakula faida yote, ni kama kuku kataga mayai tunayala badala ya kulelea vifaranga. Mi sijui, uamuzi ni wa kwako. Lakini mfano wa pili, kule unakoweka pesa, Uwezekano wa kuziona miaka 10 upo? UTT yes, Benki Kuu yes, hisa yes, kwenye biashara yes, lakini biashara nyingine we mwenyewe tu una wasiwasi, unajua kabisa kwamba hii baada ya miaka 3 4 hujui kama ulikuwa na biashara, ulijui kama haukuwa na biashara. Ni bora uwe na kitu kidogo chenye kukupa mapato ya uhakika kwa miaka 20 30 ijayo kuliko uwe na kitu kikubwa chenye kukupa mapato makubwa ndani ya muda mfupi alafu kikapotea. So be careful. Have a long term plan, mpango wako wa miaka isiyopungua 10. Vitega uchumi vyako vyote jiulize, vina uwezo wa kukaa zaidi ya miaka 10. Kikoba chako kina muundo wa kukaa zaidi ya miaka 10 na aina nyingine za uwekezaji. Hapa nimetoa baadhi ya mifano, sitaizungumzia kwa sababu ya muda. Nitaingia kwenye mkakati wa 19. Hakikisha unajenga tabia ya kuwa mwanafunzi na kujifunza kila wakati kupitia vitabu, mafundisho, kumcha Mungu, kujifunza kutoka kwenye makosa, kujifunza kutoka kwa waliokutangulia, kusoma taarifa na ripoti mbalimbali, kujifunza kutoka kwenye Biblia, marafiki, washauri na kwa kutembea sehemu mbalimbali, kwa kufanya ziara, ili uwe na exposure ama ujuzi ama elimu ya kujua wengine wamefanyaje na wamewezaje kufika walipo. Wale ambao mna tabia ya kusoma vitabu mbarikiwe, mtapiga hatua kubwa sana kwenye maisha yenu. Wale ambao mmekuja kwenye semina leo, Mungu awabariki, mnajifunza, mtapiga hatua kubwa. Wale mnaojifunza kwenye mtandao sasa hivi mnatusikiliza, Mungu awabariki, mtapiga hatua kubwa kwa sababu unajifunza. Jenga tabia kila siku, uongeze kitu kichwani kuhusiana na eneo unalolifanyia kazi, kuhusiana na maarifa yako na Mungu, kuhusiana na uzalishaji wako, kuhusiana na kazi unayoifanya. Usibweteke kwa kukaa bila kujifunza. Mkakati wa 20 ni kutumia muda na wakati vizuri, time and timing. Nimeelezea upande wa kushoto maana ya muda ni nini, na upande wa kulia maana ya majira ni nini. Muda ni masaa 24, hakuna aliyekuwa na muda zaidi ya masaa 24. Mungu aliwekea kikomo, una thamani kuliko fedha. Muda urudi nyuma, unapima malengo yetu. Muda unahesabu maisha yetu, unaishi maisha mangapi. Muda unagawanyika, ni rasilimali adimu. Timing ni jinsi ya kufanya uamuzi kwa wakati sahihi. Kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 8 inazungumza eneo hili unahitaji Mungu na mimi namhitaji Mungu. Wakati gani nipande, wakati gani wa kuvuna, wakati gani wa kutupa, wakati gani wa kukusanya, wakati gani wa kununua kitega uchumi, wakati gani wa kuuza kitega uchumi, wakati gani wa kuanzisha biashara, wakati gani wa kufunga na kuuza biashara. Timing and season. Hii ni jambo muhimu na tunahitaji kulizingatia sana katika maisha yetu. Mkakati wa 21 utakaweza kutusaidia kukuza mapato pamoja na kuongeza mapato yetu ni kitu tunaita mrabaha, royalties. Kuna kazi unaweza ukaifanya mara moja itakugharimu na kukuumiza sana, lakini itakupa mapato makubwa mbele ya safari bila kukugharimu kitu kikubwa. Nitatoa mfano mmoja alafu nitaanza kutoa mifano ya uhalisia. Mfano, kujenga nyumba inaweza ikakuchukua muda mrefu na rasilimali nyingi, lakini baada ya muda ukishakamilisha kujenga nyumba yako au kumiliki nyumba, unaweza ukaanza kuanza kupata mapato madogo madogo kwa maisha yako yote yaliyobakia. Halafu watoto wako watapata mapato maisha yao yote, halafu wajukuu wako watapata kodi maisha yao yote, halafu vitukuu watapata kodi maisha yao yote. Ukiweza kufikiria mtazamo wa muda mrefu wa kitu unachoweza kukifanya sasa hivi kwa kuweka nguvu nyingi, lakini kina mapato yasiyokuwa na ukomo, utakuwa umeepuka na kupunguza hatari ya kuwa maskini. Baadhi ya hivyo vitu ni kama vifuatavyo. Cha kwanza, kuwa na kitabu. Unafanya kitabu ama unaandaa kitabu mara moja, lakini utaumia. Ukikamilisha kitabu hautatakiwa tena kuweka nguvu kwa ajili ya kuandaa tena kitabu, itakuwa sasa ni kukiuza na kukusanya mapato kidogo kidogo. Mimi ni mwandishi wa vitabu na mtaviona vimekuja hapo, na kijana wangu yuko hapo anauza vitabu.
It takes time to prepare a book, but it will help you to get money, little money on a regular basis for the rest of your life. Kwa hiyo fikiria kitabu, fikiria yule ambaye anauza Coca-Cola, fikiria KFC, ni franchise ile. Fikiria alitengeneza formula ya kitu fulani, fikiria alitengeneza dawa. Dawa inatengenezwa mara moja, lakini mapato yanapatikana mara nyingi mpaka ile dawa itakapoacha kutumika. Fikiria mtu ambaye designer, fikiria mtu anayetengeneza mziki, anatengeneza mziki mara moja, atatumia gharama nyingi, lakini mziki ukitoka na mziki ukipendwa, atatengeneza fedha kwa maisha yake yote, hata kama akiwa kitandani, mradi mziki unaimbwa, unapigwa sehemu fulani. Kwa hiyo fikiria kuongeza kipato na kumiliki vitega uchumi ambavyo vinakugharimu nguvu mara moja, lakini vina uwezo wa kukupa fedha katika miaka mingi sana ijayo. Na kwa wafanyakazi, mkakati wa 22 na wa mwisho, tuhakikishe kwamba tunapofanya kazi, chagua kazi zenye alama ya kijani zaidi, kazi yenye malipo kuliko kazi ambayo unaifanya bila kulipwa. Kazi kwenye sekta rasmi inalipa zaidi kuliko sekta isiyokuwa na rasmi. Mkakati wa tatu, fikiria kubadilisha mwajiri. Ukibakia na mwajiri mmoja, kuna hatari ya kukaa tu hapo hapo Januari mpaka Disemba, miaka 10 unalipwa fedha ile ile, kwa sababu hujawahi kutake risk ya kumbadilisha mwajiri. Unabakia tu, wanaokuja wote wanalipa mshahara zaidi ya mimi. Wewe kwa nini na wewe usijaribu kutoka ukaenda sehemu nyingine ukajipima uwezo wako huko kwingine? So fikiria kujiendeleza. Usiposoma kuna baadhi ya nafasi hautazipata. Fikiria kuwa kiongozi kuliko kuendelea kuwa mtumishi wa kawaida tu. Mtumishi wa kawaida huwezi kuwa na mapato, mapato yako yana ukomo. Kiongozi anasafiri, kiongozi anapanga bajeti, kiongozi ana vikao, kiongozi ana uhuru mkubwa wa kufanya mambo na ana muda kuliko wewe ambaye ni mtumishi unasimamiwa masaa 24. Fikiria kufanya kazi za kimataifa kuliko kukaa tu na kazi za ndani. Kwa nini usitoke nje ya nchi? Kwa nini usijaribu kwenye shirika la kimataifa? Kama shida ni Kiingereza, si nenda kajifunze Kiingereza. Fikiria kuomba na kulipwa fedha za kigeni zenye thamani kuliko fedha ambayo thamani yake ni ndogo ukilinganisha na fedha nyingine. So nimejaribu kutaja baadhi ya vitu, sio vyote unaweza ukavifanya, lakini ukivizingatia hivi kama mtumishi unaweza ukatengeneza fedha nyingi. Fikiria kuwa na bidii, fikiria kuwa na unyenyekevu, fikiria kunegotiate. Wengi wanasema mimi nilipe mshahara wowote, nilipe mshahara wowote, lakini jambo la msingi hapa ni kuhakikisha, je, una uwezo wa kunegotiate? Wakikuuliza unataka tukulipe kiasi gani? Kwa nini usijenge uwezo kabla ya kwenda kwenye interview ukasema nitatamka kiwango hiki, halafu nitawaambia tunaweza tukaongea. Kwa hiyo lazima ujenge uwezo wa kunegotiate ili ujihakikishie una uwezo mkubwa wa kupata mapato. Fikiria kazi ya kulipwa commission, fikiria kufanya kazi kwenye sekta kiongozi. Sekta kiongozi nimezitaja baadhi zenye kuongoza kwenye kulipa watu fedha. Fikiria kukata bima. Bima ya afya itakusaidia kupunguza matumizi ya matibabu usiyoyatarajia. Lakini kwenye imani, fikiria kuwa mtu wa vitendo kuliko kuwa mtu wa imani bila matendo. Na fikiria masuala ya Mungu, masuala ya fedha, masuala ya kutengeneza mali na utajiri kuliko kumtaja shetani na umaskini kila wakati bila kuchukua hatua. Haya ndiyo baadhi ya mambo machache, mikakati 22 ambayo itatusaidia kututoa na kutusaidia kutujengea mapato na kukuza uchumi wetu kwenye familia zetu, na kwa kushirikiana na huyu tunayemwona yuko mbele kwenye baiskeli. Hii picha utatoa tafsiri wewe umeielewaje? Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Nimemaliza presentation. Asante sana.
Asante sana, asante sana mwalimu. Wanawake hapa wana maswali machache, lakini kabla sijatoa nafasi ya maswali, tukushukuru sana mwalimu. Mikakati 22. Kwa kweli kama utakosa mkakati wowote kwenye hii mikakati 22 ya kujiongezea kipato kwenye familia, takufananisha na ile Mithali 25:35 kama sijasahau, inasema afanyaye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Biblia inasema umaskini wa kukutosha, lakini afanyaye kazi kwa bidii, Biblia inasema atapata chakula cha kumtosha. Biblia inazungumza maeneo mengi juu ya bidii. Bidii ni pamoja na kuamka asubuhi siku ya Jumamosi, alafu usiende mahali pengine ukasema hapana, naenda kwenye maadhimisho, naenda kusikiliza pia somo juu ya kujiongezea kipato. Bidii ni pamoja na kujiungamanisha na wanawake wengine. Usikae ndani tu ukajua kuna Christian Wives inafanya kitu, nataka niende nione wenzangu nao wanafanyaje. Hiyo nayo ni bidii. Mwalimu amezungumza katika ile mkakati namba 6, amezungumza kwa habari ya nidhamu. Nidhamu ni pamoja na kufanya mambo tunayokubaliana. Tumepanga kwamba tuna jambo letu, wewe ukaweka nidhamu, ukahakikisha sio tu kwamba unachangia, ukahakikisha pia unakuja. Hiyo ni nidhamu ambayo pia tukiijenga katika masuala mengine tunaweza kujipatia. Lakini mwalimu, nikushukuru sana sana kwa namna ambavyo pia umezungumza namna ambayo inaweza kutufanya tutoke mahali pamoja kwenda pengine. Biblia inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Utaombea Kiingereza, lakini chukua pia na nafasi ya kujifunza hicho Kiingereza. Utaombea kupiga hatua, lakini nenda pia kwenye interviews za mahali pengine. Ametukumbusha siku ya leo kwamba pamoja na maombi, pamoja na imani kuna vitendo. Bwana asifiwe. Mwalimu, tunakushukuru sana sana sana. Hili limekuwa neno la maana sana kwetu asubuhi na mchana huu wa leo. Niwape nafasi wanawake wachache ambao wanataka kuuliza maswali, halafu tutamruhusu mwalimu aweze kuendelea. Lakini tunajisikia kwamba ametuthamini sana. Najua mahali alipo, angekuwa ni mtu mwingine ambaye hana bidii na kujitoa na kuona kwamba ni huduma ya kitu anachofanya, asingeweza kuungana nasi. Tunapokea huduma hii kwa unyenyekevu mkubwa. Asante sana mwalimu. Naomba tuchukue mic,
Asante sana, karibuni kwa maswali.
Maswali unaweza ukaandika pia nikayasoma kwa urahisi, utanisaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani, naitwa Naomi Mapunda. Kwa sisi wafanyabiashara tunaomba kuuliza, naomba niulize swali, linaweza likawa linachekesha lakini nipate majibu yanaweza yakanisaidia. Tunapozungumza fungu la kumi, amesema kwamba ni muhimu kutoa fungu la kumi na uweke 10% pia kwenye maisha yako. Labda niulize hilo fungu la kumi kwa sisi wafanyabiashara ni mapato au ni unapopata yale mapato unatenga labda vati, zile kodi NSSF sijui nini, kile kinachobakia faida ndio unaitenga fungu la kumi? Naomba niulize.
Usiondoke na swali ambalo ungeweza kupata neema ya ku.
Karibu dada Jackie kwa swali.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali mwalimu. Kuna sehemu umeelezea habari za mali zenye kuleta ukwasi, lakini pia nilikuwa najiuliza hivi, mfano mimi nikawa labda na milioni 200 nikaamua nijenge nyumba nipangishe hizi safe quarters, lakini sasa najiuliza milioni 200 nimeshailaza pale, nimeshajenga, alafu nikapata wapangaji wa kunilipa labda ndani ya miezi 6 shilingi 1,200,000. Alafu katika hivyo safe quarters labda nimejenga viko vitatu kwa milioni 200. Najifikiria sasa nakuwa nawekeza hiyo pesa mpaka nifikirie ije inirudishie hiyo pesa milioni 200 nianze kuona faida. Naona kama ni nachukua muda mrefu sana. Hapo nawekeza au napoteza muda? Hilo ni swali langu.
Asante sana. Swali zuri sana la namna ya kutafiti kabla hujawekeza. Naomba swali lingine.
Kuna swali jingine nimepewa na memba mmojawapo. Anasema nilinunua hisa za Swissport miaka 10 nyuma na sasa zimeshuka bei. Je, ninafanyaje? Na umesema hisa ni sehemu mojawapo ya uwekezaji.
Asante. Swali lingine.
Mimi naitwa Grace. Swali langu ni mimi ni mfanyakazi wa serikali na mara
Ngoja, jina lako nani? Rudia jina.
Grace.
Jina lako Grace na Grace?
Yep.
Mimi ni mfanyakazi wa serikali na mara nyingi nakuwa busy na kazi za serikali kiasi kwamba nashindwa kufanya biashara. Je, ni eneo gani ambalo ninaweza nikawekeza kwa uhakika? Yaani kwa sababu umetuzungumzia pia tuwe na focus. Kwa hiyo nataka niwekeze nguvu zangu katika kazi na siwezi kufanya biashara. Ni wapi niwekeze ili niweze kuishi vizuri katika maisha yangu ya baadaye kwa uhakika?
Asante. Swali lingine?
Asante. Asante sana, wengine wanaweza kaandika kwenye chat. Asanteni kwa maswali mazuri. Grace, mimi ni mtumishi wa serikali, sina muda, siwezi kufanya biashara, niwekeze wapi? Nitakutajia vitega uchumi ambavyo havihitaji kutumia muda wako mwingi. Na hivyo vitega uchumi baadhi umeshaviona. Kwa mfano, unaweza ukawekeza hela zako kwenye sehemu ya uhakika ambayo haina hasara hata shilingi moja ya hasara, kwenye hati fungani za serikali kuu zinazotolewa na Benki Kuu, tunaita treasury bond, hasa zile ya miaka 20 na miaka 25. Unaweza ukafikiria kuwekeza pesa zako sehemu ya pili ya hati fungani za serikali za mitaa, tunaita municipal bond. Tumesikia Tanga wametoa bondi yao inalipa asilimia 13.5, zile za serikali kuu za treasury bond zinalipa asilimia 7 mpaka asilimia 15. Unaweza ukawekeza sehemu ya tatu UTT. Weka pesa UTT ya kuhitaji hata muda wako. Chukua mshahara kaweke UTT. Unaweza ukawekeza pesa yako kwenye fixed deposit kwenye benki ambayo ina usalama zaidi ya kimtaji na yenye utendaji mzuri, haihitaji muda. Unaweza ukajenga nyumba ukapangisha. Kujenga nyumba kutahitaji muda, lakini ukishapangisha usumbufu wake sio mkubwa kukuhitaji wewe muda. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitega uchumi ambavyo unaweza ukavifikiria. Aliuliza swali kuhusiana na Swissport. Jina lake simkumbuki, na miaka 10 nimezinunua, sasa hivi bei zimeshuka, nifanyeje? Ulikuwa na changamoto kubwa kwenye hili eneo la 20, kwenye eneo la timing, wakati gani wa kupanda na wakati gani wa kuvuna ulikutupa mkono. Wakati ulitakiwa kuuza hukuuza, uliendelea kushikilia. Swissport ni hisa nzuri, mimi niliwahi kuwa nayo miaka mingi iliyopita. Nilinunua shilingi 800, 900, 1000, 1200, ikapanda bei mpaka shilingi 7,000, nikaiuza kwenye shilingi 7,000 wakati imeongezeka mara 7 zaidi, alafu ikaanza kushuka tena mpaka sasa hivi imefikia shilingi 1,000, 1,200. Kwa hiyo jifunze kuuza kitega uchumi kinapopanda thamani ili utengeneze faida, usiamue kung'ang'aniana nacho alafu baadaye kinashuka. Kila kinachopanda kumbuka huwa kina tabia ya kushuka, na kila kinachoshuka huwa kinapanda. Ufanyeje sasa hivi? Ushauri wangu, endelea kushikilia kwa sababu Swissport inafanya vizuri. Nimeangalia matokeo yao ya fedha kwa miezi 6, faida imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 70 kwa kipindi cha Januari mpaka Juni ukilinganisha Januari Juni mwaka uliopita. Royal Tour, hatua za Mheshimiwa Rais kwenye kuitangaza nchi yetu zimelipa, idadi ya watalii inaongezeka sana, idadi ya ndege zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ina promising future. Ningekushauri ushikilie mpaka utakapoona bei imepanda ya kukupa faida, then ikifika hapo uza. Jaki, mali zenye kuleta ukwasi, nikiwekeza kwenye real estate milioni 200 wakati napata kodi milioni 1, milioni 1.2, sawa sawa na milioni 12 kwa mwaka, na inanichukua muda mrefu. Hiki ni kitega uchumi sahihi? Jibu ni ndio, ni kitega uchumi sahihi. Real estate ni kitega uchumi sahihi, sio kitega uchumi cha kubabaisha. Na kwenye Biblia nimeonyesha mifano ya watu waliokuwa wanamiliki nyumba, viwanja na mashamba ambao waliviuza wakaleta wakaweka mali kwenye miguu ya mitume. Kwa hiyo ni kitega uchumi sahihi, na kama unaweza ukapangisha zile nyumba, maana yake sio nyumba za matumizi ya wewe kuishi, maana yake una uwezo wa kupata mapato. Mwanzoni ndio mtazamo wa muda mfupi. Jaki, naomba unisikilize kwa makini hapa. Kwenye mtazamo wa muda mfupi, Utaona nyumba hailipi, lakini kwenye mtazamo wa muda mrefu, namba 18 ubaoni, nyumba itakuja kulipa pengine kwa watoto wako na wajukuu wako, kwa sababu hawatahitaji wao kuwekeza kwenye nyumba. Ukisoma kitabu cha Mithali 31, yule mwanamke Biblia inasema alikuwa anaangalia mashamba na kuyanunua. Maana yake alikuwa ananunua ardhi, alafu alikuwa anapanda mizabibu. Mzabibu mpaka kuja kuzaa inachukua miaka mingi. Kwa hiyo nyumba ni kitega uchumi, isipokuwa inawezekana kwako wewe kisikuvutie. Nenda kaangalie kitega uchumi ambacho unaona kwako kina ukwasi na kinaweza kukufanikisha kikakulipa. Naomi Mapunda, na kushauri swali lako hili la fungu la 10, wasiliana na mchungaji yoyote aliyekuwepo hapo. Mimi kwa bahati mbaya sio mchungaji, kwa hiyo naogopa kutoa jibu la moja kwa moja, lakini kuna mchungaji Ana Mzinga, kuna pengine na wachungaji wengine watakuelezea nini cha kufanya. Nitakuelezea tu concept ya fungu la 10, na nikuombe moyo wako uwe wazi, kwa sababu Biblia inasema mtu atavuna alichokipanda. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kikubwa atavuna kikubwa. Mfano wa kwanza ninaokupa, mfanyakazi anapofanya kazi analipwa mshahara, hatumwambii labda mshahara wa 100,000, tutamwambia fungu la 10 lipa shilingi 10,000 kwenye mshahara wako 100,000, kabla hujakatwa NSSF, kabla hujakatwa kodi, kabla haujakatwa bima. Ile gross salary ndio unaisubject kwenye 10%. Hatumwambii nenda kalipe fungu la 10 baada ya makato ya pay as you earn kodi, baada ya makato ya NSSF na PSSSF na workman compensation, na baada ya kulipa mikopo, kitakachobaki your net salary ndio kalipie fungu la 10. Utaratibu huo sio. Nenda kalipe fungu la 10 kwenye gross income. Yule mkulima akivuna mazao yake, amevuna magunia 200, hatumwambii nenda kachukue thamani ya pesa za pembejeo, za mbolea, za kulima, zitoe kwenye mauzo yako ya mapato yako ya mavuno, kitakachobaki ndio nenda kakitolee fungu la 10. Mimi naomba nikupe changamoto, nenda katoe fungu la 10 kwenye gross income yako, gross revenue yako, na sio kwenye net profit yako. Baada ya kuwa umeshajilipa, umewalipa watu wengine wote, alafu ndio Mungu akawa mtu wa mwisho kwamba sasa Mungu nitampa 10% baada ya wengine wote kuwalipa. Ukilipa kidogo utabarikiwa kwa udogo wako, ukilipa kikubwa utabarikiwa kwa ukubwa wako. Hatari ni kwamba usije ukalipa kidogo tukahesabika kwamba tumemuibia Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Malaki 3:10, leteni zaka kamili. Neno kamili linamaanisha kuna possibility ya kumlipa Mungu pesa ndogo. Kwa hiyo jitahidi kulipa kwenye gross income kuliko kulipa kwenye net income. You don't have any control on the net income. You can only control kwenye gross revenue kwa sababu una mapato. Lakini ukisema nitamlipa Mungu baada ya kuwalipa wote, nimewalipa watu wa TRA, nimewalipa vendors, nimewalipa benki, na mimi nishajilipa mishahara, nimelipa gharama za pango, nimelipa maji, nimelipa umeme, nafikiri Mungu utambakishia makapi ama mabaki, na kama kuna hasara manake hautalipa fungu la 10 kwenye maisha yako yote. Huo ndio ushauri wangu, na nina imani Mungu atakujalia na kukubariki kwenye biashara yako kwa kadiri utakavyoamua kulipa mwenyewe kwenye moyo wako.
Tuchukue nafasi hii mwalimu, tumesimama kwa unyenyekevu kukushukuru sana kwa elimu hii uliyotuletea siku hii ya leo. Tunaamini kabisa inaenda kututoa mahali na kutupa. Naomba kwa pamoja tumpigie Mungu makofi, sadaka ya shukrani kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa siku ya leo na neno hili ambalo limepita katikati yetu. Mungu akubariki sana mwalimu, na tunakutakia wakati mwema.
Amen.
Amen.
Amina, asanteni, muwe na mkutano mwema. Asanteni kwa kunipa nafasi, na ninaomba kitu kimoja tu.
Jaribu kutekeleza tuliyoyaongea, wewe, familia yako, watoto wako, you will never regret kwenye maisha yako, hautajuta kwenye maisha yako.
Tukae.
Kwa hiyo wekeni kwenye matendo na Mungu awabariki. Mtakaotaka nakala mtanitext kwenye namba ya simu mlioiona, nitawatumia, na vile vile mnaweza mkamwona dada Ana atawapatia nakala ile ya mwisho ambayo atakuwa nayo. Asanteni sana, mkutano mwema, mbarikiwe. Bye.